Yes, baada ya kuzisikiliza dondoo za michezo na Ibra Kadabra leo Dan Dana, tumerudi na Dully Sykes.
Ndivyo. Aha.
Inabidi tupige naye story. Of course, Dully, tuliishia pale kwenye kumzungumza Christian Bale, leo ni birthday yake.
Ndio. Bwana popote alipo anasikia
Anasikiliza radio, of course, yeah. Soma, of course, yeah.
eh? Happy birthday yaya yaya ye petit na ngai yaya na yo petit na ngai ya solo.
Manake ni nini?
Maanake wengine waelewi.
Nimemwita kaka mwanzo, lakini nimekumbuka kwamba mimi ni kaka kwake. Kwa hiyo nimemwambia kwamba mimi ndio kaka yako, wewe ni mdogo wangu.
Yeah, naelewa. Oh yeah.
Ngai yaya na yo. Ngai yaya na yo, yo petit na ngai ya solo.
Ngai. Kwa hiyo wewe ni mdogo wangu, mimi ndo kaka yako.
Ye petit na ngai ya solo.
Sasa.
Ye petit na ngai.
Wakati anakuja Tanzania Bella, mazingira yalikuwaje? Ulimpokeaje? Hem, tuambie hiyo.
Kiukweli Christian Bella, kwanza mimi naweza kusema kwamba Christian Bella Tanzania imekuja kama zawadi. Yani ni kama zawadi kwetu wa Tanzania, kwa sababu kipindi kile kulikuwa kuna bands zipo na zinafanya vizuri, lakini alivyokuja Christian Bella, hata ile bendi ilivyokuwepo, lakini alivyoingia Christian Bella, Bella nafikiri alichelewa kuingia tofauti na wenzie, kitu kama hicho.
Yeah. Oh yeah.
Na alikuta wimbo tayari umesharekodiwa, walimwengu si binadamu, kitu kama hicho nakumbuka. Lakini Bella na kiongozi alikuwepo kabisa kwenye group kwenye ile band, lakini alivyokuja Bella, alivyoingiza ile nakupenda sana Jojo Malike ndama mtoto ya ng'ombe, watu wakasema huyu mbona sasa shetani. Basi nafikiri kuanzia pale Bella sasa ndio akawa ameanza kupata nafasi kubwa, kwa sababu uwezo wa Bella ni mkubwa sana, yani tofauti na watu wanavyouangalia.
Yeah.
Lakini mimi nimeshafanya, amesharekodi kwenye studio yangu Bella, na namjua Bella.
Yeah.
Yani mimi nikiacha mimi yule ni mdogo wangu au ni rafiki yangu siku nyingi, lakini mimi ni shabiki wa Bella pia.
Oh yeah. Na unahisi ni wakati mwafaka kama taifa kwa kitu ambacho amekifanya kumpatia uraia Christian Bella?
Bella anahitaji uraia, apewe tu, kwa sababu amefanya makubwa sana bwana. Kama uraia tumpe, labda wenye viongozi, labda kuna mengine uongozi wetu, lakini kama kina ifatu, kama tunaangalia kwa sheria, wanajua viongozi wenyewe walioshika nafasi.
Labda kama kuna mengine. Yeah.
Mimi sijui sheria, lakini tukija kwenye mtazamo na mioyo yetu kuangalia, inabidi apate tu uraia, kwa sababu no, so uraia kwa sababu amefanya makubwa sana Bella.
Lakini
Kuna watu wengine wanajua ni Mtanzania.
yeah.
Oh yeah?
Ndio.
Yes, kuna watu wengine wanajua sababu jinsi tunavyokuwa naye sisi na tunavyoshirikiana na sisi, ile inamfanya aonekane kama ni raia.
Lakini ulimpokea alafu hatujai kuona kolabu yako jamani.
Na Bella tulifanya collab lakini haikutoka, ila tukitaka na Bella kufanya collab tunaweza tu, muda wote tunaweza tukafanya collab, kwa sababu sisi ni watu ambao tuna, yani labda nikwambie mimi na Bella ni marafiki ambao hatufichani kitu.
Yeah.
Okay?
Yes, si kama hatukorofishani, tuna sometimes tunakorofishana mimi na Bella, lakini tunakorofishana tukiwa sisi kama ndugu. Yani sisi nimejiwekea, kwa sababu mimi mamangu ni Mkongo. Kwa hiyo yule namchukulia kama ni ndugu yangu kwa sababu ya mamangu, na mamangu anampenda sana Bella, anamkubali kama mtoto wake pia sana, kwa sababu Bella anahusika sana kwenye masuala yetu, labda misiba, sherehe, nini, mwanafamilia Yani si mtu wa ajabu anapotokea kwenye familia yangu wakawa wanashangaa kwa nini leo Bella amekuja, mbona hivi?
Yeah. Yani ni mwanafamilia pale home.
Hapana. Yani wanapomuona Bella wanajua kabisa kwamba, yani wanajua kabisa leo labda kuna tatizo, basi Bella atakuwepo.
Oh, yeah. Kwa huu mwingiliano wa watu Kongo, Burundi, Rwanda, Uganda, Kenya na Tanzania, unadhani ni muda mwafaka na Wakongo wakae katika ukanda huu? Maana inasemekana watu wanaangalia hiyo Kongo pia hiyo Afrika Mashariki. Wewe unadhani ni sahihi kwamba bana katika ukanda wa Afrika Mashariki wa Kongo wapo?
Kwa nini wasiwepo? Kama ni wapo basi wawepo, kwa sababu kama labda angekuwa wao ni ile ni Afrika Magharibi, huwezi kuchukua Afrika Magharibi ukaifanya kuwa Mashariki, lakini kama iko Mashariki basi ni wakwetu wale.
Oh yeah.
Ndio.
Very nice. Na
Lakini sidhani kama Kinshasa ipo Ipo Afrika, iko kanshi, labda hii Goma hapa, Uvira, Bukavu, Lubumbashi, hapo labda tunaweza tukasema ni East Africa, lakini kwa kina Christian Bella kule ni mbali sana.
Iko mbali, iko Goma, Bukavu, lakini ni mbali, of course, yeah.
Oh yeah.
Kule
Huko kule naona ni Central ama tunasemaje?
tuite Central kwa sababu ni sehemu ya Central iliyotokeza baharini.
Ni Central, Ndio basi ni Central.
Oh yeah.
Au tuseme tuseme hivyo ni East Africa kwa sababu tuna Wakongo wengi sana hapa nchini wanaofanya muziki na wanaofanya vizuri, kwa hiyo tuwape nafasi kwa hivyo.
Pia sidhani. Sawa.
Kwa tunashirikiana nao kwenye kazi za muziki.
Yeah, lakini ni kweli kama unajua kama mtu kama Nyoshi, kama Pacho.
Jamani.
Unajua kuna watu ambao tu wanastahili kupewa uraia.
Oh yeah.
Yani wanastahili uraia kwa sababu wamefanya makubwa na bado hapa wana watoto na watoto wao tunashirikiana nao, tunakuwa nao, wengine tunafanya nao video, wakina Brandina Mswahili.
Yani wana Afrika Mashariki, yeah.
Lazima tuna nini, unajua kwa sababu unajua pengine unajua hii serikali ya awamu ya 5 kidogo ina mtazamo mkubwa kidogo, ina mtazamo ambao sisi ina mtazamo yani tofauti na vile sisi tulivyoona mwanzo, japo
Oh yeah. Inatazama mambo tofauti.
Yeah.
ni serikali ni kali sana, yani ni kali na kwa ajili ya ukali naona inafanya ukali ni kwa sababu huko nyuma kulikuwa kuna mapungufu mengi sana. Kwa hiyo naona wachukue ukali ule ili kuweka nchi kuwa katika mstari mzuri.
Kwa namna unavyoona, unaona Rais Magufuli anasaidia nini kwenye hiki ambacho wewe unaona anafanya?
Yeah.
Kitu gani ambacho sema de bana sawa, lakini hiki tundeni hivi hivi ni nzuri.
Mi nafikiri Mheshimiwa Rais ana ukali lakini ana huruma pia.
Okay.
Tukumbuke hivyo. Kwa sababu sawa kulikuwa kuna marais wamepita nyuma, lakini sikuwahi kuona rais ambaye anaweza kutoa watu wengi gerezani kama Mheshimiwa Rais Magufuli.
Okay.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu na imani kabisa, kama nitasikika hapa naongea, na imani kabisa kwa neno la Mheshimiwa Rais akisema kwamba ndugu zetu wapate uraia, basi mara moja wanapata uraia, kwa sababu naelewa ana roho fulani ya huruma.
Mara moja kabisa. Ehe.
Oh yeah.
Mimi labda nikwambie, mimi si mpenda siasa sana. Si mpenda siasa kwa sababu naiogopa sana siasa. Naogopa kuingia kwenye siasa, ni muoga sana kwa sababu nikiingia kwenye siasa na Mungu alinipa nyota kali, inaweza kuwa shida, itakuwa shida
Itakuwa shida kwa watu wengine
Wewe
kali.
Kabisa.
ujisemee, au sio?
Ni kweli mimi na nyota kali kwa sababu hata muziki wangu naendesha kwa nyota, siendeshi kwa nani, ni nyota yangu tu.
Tujianze mapema.
Kwa hiyo
Ah?
Unaiamini nyota yako.
mimi namwangalia sana Magufuli. Sipo katika nani mheshimiwa, sipo sana kwenye siasa, lakini ameshawahi kuniliza si mara mbili au mara tatu.
kwenye siasa, lakini unamtazama Mheshimiwa Rais. Kwani siku ya kwanza Mheshimiwa Rais anakuuliza kulitokea nini, ukasema dai bana, ukalia.
Siku ya kwanza kuna mama mmoja alikuwa anadai hati zake, alizulumiwa. Mheshimiwa akawa sijui mkoa gani anatoa hotuba.
Yeah.
Yule mama akatokea kule, wakawa wamemzuia, lakini yule mama baadaye akaja akaongea, mheshimiwa akasema kwamba asikilizwe.
Yeah.
Hiyo nililia mara ya kwanza.
Yeah.
Na mara ya pili?
Mara ya pili mheshimiwa alienda Muhimbili.
Yeah.
Kwenda Muhimbili, wakati anaingia kuna mwanamke mmoja maiti ya mama yake ilikuwepo pale, akawa anadaiwa milioni 5.
Me too mwanangu.
Hiyo
Hiyo kweli kabisa, hata mimi iliniliza.
Lesa hiyo wewe pia uliona kwamba Mheshimiwa Rais hapa noma, yani ukalia mwenyewe.
Yaani sai.
kiukweli kabisa mimi mambo ya siasa sifuatilii, lakini ninapokaa kwenye simu yangu nikiona, nimeona Magufuli amenifurahisha sana kwenye hivyo vitu viwili.
Lakini hayo maeneo ulilia.
Ana
Oh yeah.
Okay.
Na kweli yani nikasema kama itawezekana tukamwongeza angalau hata
huruma. Miaka 10.
Kwa mujibu sasa.
Kwa mujibu miaka 10.
miongo mingine. Ni miongo Wanasema ni miongo au ni miongo mitano mingine.
Kwa mujibu wa Dully. Miongo.
Sio mbaya kwa sababu kiukweli mimi na nani mnyonge mnyongeni,
Noma sana.
Haki yake mpeni.
haki yake mpe.
Ebane, wakati Dully Sykes anaongea vitu deep sana leo kwenye Heshima Bongo Flava, ngoja nikwambie kwamba tayari tupo nayo Pepsi mkubwa wao ambayo inapatikana kwenye ujazo wa mililita 500 kwa shilingi 600 pekee, lakini si tu Pepsi pekee, ipo Pepsi, 7 Up, Mirinda Orange na Mirinda Fruit.
Aha.
Wakazi wa Dar es Salaam 88.1 inapatikana pia Rock City Mwanza kama kaa tunamwagika. Wanangu pia wa Morogoro, Dodoma na baadhi ya maeneo ya Tanzania, mkubwa wao inapatikana pia.
Basa, mimi nikwambie JR, mbona una wivu na mimi ndugu yangu? Mimi nikwambie au sio?
Tatizo lako uko spidi sana.
Basi mimi niwaambie kuhusiana na Castle yenye views 330 weekend ndio hii hapa imefika. Leo ni Ijumaa. Watu wana party.
Yeah.
Inapatikana Kwa shilingi 1500 tu katika baa yoyote iliyopo karibu na wewe. Hii ni bei kwa Dar es Salaam na Mwanza. Jamani, mna enjoy wakazi wa Dar es Salaam pamoja na Mwanza, mmependelewa kwa ajili nyinyi ni watu wa muhimu. Castle Lite Mils 330 unaipata kwa shilingi 1500 tu. Jamani, kwa kipindi hiki na vipindi vyote ambavyo vitaendelea kuwepo, miezi yote ambayo itaendelea kuendelea huku mbele, jamani, Castle Lite wanahakikisha unasherekea, unafurahia. Kwa hiyo basi kila weekend watakuwa wanakupa taarifa ya sehemu gani, baa gani tembelea na squad Castle Lite ili uweze kujishindia zawadi kibao. Cha msingi ni kukaa tayari.
Kuna kitu nataka kusema, hebu endelea mzee wangu.
Unajua nimemsikia Bella bwana. Nimemsikia Bella akiwataja watoto wake. Mimi Bella
Yeah, of course, yeah.
Kama mwenyeji ambaye ulimpokea.
Bella,
nimesikia amewataja watoto wake. Bella Obama. Bella ana mtoto nani Kongo. Ana mtoto anaitwa Jordan.
yani huo unasema yeye wanne, maana ametuambia ninao watatu.
Watatu. Watatu kwa mke mmoja ambaye ni shemeji yetu Mary.
Oh, yeah. Yuko
Okay. Oh yeah.
Ana watoto watatu ambaye ni Hans, Chris na Jonathan, kitu kama hicho.
ndio huyo Mswedish.
Yes, ametaja hivyo hivyo.
Chris na Jonathan, Lakini kuna Jordan Zoe, Jay Z.
Ametaja. Yeah. Alikuja naye hadi ukamuona au ilikuwaje?
Hapana, no, picha naona, ndio maana kwamba ile mimi ni familia yangu. Picha naona yupo na watoto, huyo alikuwa Kongo na watoto wake wanafanana kabisa. Bella watoto wake wanafanana naye kwa sababu hata yeye na kaka yake ambaye alikuwa kwa Koffi Olomide, Zoe Bella ambaye ndo kampa mtoto wa kwanza jina lake, hata akiimba hivyo unasema sauti zinafanana na Bella, sura yake inafanana na Bella vile vile.
Wote. Yeah.
Kwa hiyo watoto wa Bella pia wanafanana.
Kwa hiyo wapo wanne, so watatu huyo.
Na kuna ngoma amemtaja ya Everyday. Everyday na la na na lota yo Patrick Bokons Zoe Bella ya ya mi corazón ya ya Kambaka muzuna ya ya Jordan Zoe Jay Z Jordan Zoe my baby ngobizu mwe mwe mwe. Yeah.
Yaani bana, hii rekodi ameiweka sawa Dully Sykes. Inabidi watu waelewe kwamba wakati Bella anatuambia na watoto watatu alikuwa anamaanisha kwa mama mmoja.
Bella na watoto wangu. No, pengine anamaanisha kwa mke wake mama mmoja awe, lakini anaye mtoto wake mkubwa anaitwa ambaye sasa yeye tu tulifatana kupata watoto.
Yeah, of course, yeah. Ambaye yuko Kinshasa.
Yeye alipata mtoto 2006 kitu kama hicho, lakini 2006 alafu mimi Miski akazaliwa mtoto wangu wa kike Miski Sykes, yeye akazaliwa 2007, ambayo tulikuwa tunataniana pia tunasema kwamba Miski atakuja kuwa na
Oh yeah? Oh yeah? Yeah. Ndio kwa atakuja mchumba wa Jay Z.
atakuwa mchumba wa Jay-Z.
Wazazi mnatabiri tu mapema.
Tunajua sisi wenyewe kwa wenyewe tunapeana wenyewe kwa wenyewe.
Naomba kamera iende hapa kwenye simu ya Dully Sykes. Huyo ndio Miski.
Na binti yake huyo
Binti yako
Bana.
Na Miski na picha iko picha ya Miski nimeshakuja na East Africa akiwa mdogo hapa.
wa kwanza.
Oh yeah.
Fanya na yeye.
Basi itabidi unitumie hiyo tuiposte baadaye.
Jamani, kuna kumbukumbu nyingi kubwa nzuri.
Dully, mimi na swali moja bwana.
Liwe la mwisho la Dea au liwe la
La mwisho hilo.
Okay, fresh.
mwisho la Dea.
Mimi na swali la Dully kuhusu unafanya vipi na kazi na Bonga? Maanake miaka mingi sana nasikia Bonga Bonga. Nasimama upande upi kwako?
Bonga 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 bonga.
Bonga promoter Bonga.
Promoter Bonga, eh?
Promoter Bonga.
Promoter Bonga.
Promoter Bonga mimi kwanza ni mjomba wangu, mdogo wa mama yangu. Na promoter Bonga ni promoter wa kwanza mimi kunisafirisha, kunipeleka, sio mimi peke yangu. Watu wengi zamani tulikuwa tunasafirisha kina Nico Traki, wakina Kajala, mimi hapa kina Inspector Harun, nani, yeye ndo alikuwa anatusafirisha kipindi hicho.
Yeah. Miski.
Miski Sykes.
Miski.
Kwa hiyo ni promoter ambaye namheshimu sana, na si mimi tu, yani ni promoter ambaye anaheshimika na watu wengi sana.
Yeah.
Kwa hiyo kiukweli yule ni mjomba wangu, lakini pia ni promoter wangu ambaye namheshimu sana, amenitoa mbali.
Nice. Tunaifunga heshima ya Bongo Flava na Prince Dully Sykes brother man leo bamba ndo mchongo. Wote tumepita lakini hapa ndo inabidi tumalize.
Naam.
Na
Bamba bamba umenibamba, oh I, oh I, and I. Yeah, homa yao mjini hiyo.
bana mabinti wanaipenda sana hii kazi ya Dully Sykes mpya Bamba ndo ngoma lao wenyewe sasa hivi wanaruka nalo.
Ngoma ya mabinti ya watoto wa kike.
Kwa inabidi tuisikilize, inaifunga heshima Bongo Flava. Mi kesho kuanzia 4 kamili asubuhi hapa hapa EastAfricaRadio, Bongo Flava Top 20 East Africa Drive, Ndinga Mpya Town inafuata. Shout out sana kwa Prince Dully Sykes.
Oi.
Mara nyingi imekuwa ni bahati kuwa naye hapa ndani, maana amekuwa ni mtu ambaye anatoa ushirikiano mkubwa, lakini pia huwa anashare matukio mengi na watu ambao Wanamfuata na wanamsikiliza pia, ushaelewa?
Yeah. Yes.
Anawapa knowledge vijana na anawa encourage katika maeneo tofauti. Kazi hii hapa isikilize Bamba inaifunga heshima Bongo Flava leo.